Cha kwanza nataka niwashukuru watu wengi ndani ya Chicago wameweza kutoa donation zao kama hizi banners kuhakikisha tunakuja nazo, kama hizo t-shirt kuhakikisha tunakuja nazo. Kwa hiyo ningependa hizo credit zisiende kwangu, ziende kwao ambao wameweza kuwezesha hichi kitu. Kingine ningependa kusema asante my brother ambao nimekuja nao, Brother Seba, Brother Mwaki, kuna Brother Jackson, kuna Brother Nelly na mimi mwenyewe. Lakini kuna kitu kikubwa ningetaka kuongea kidogo. Unajua tulipo sasa hivi sisi kama Watanzania tujijui tuko wapi, and that is a big problem. Tulipo sasa hivi Watanzania wenyewe hatujijui tuko wapi, that's the big problem. Lakini the hope is behind us. We can't give up. We can't give up. We have to stand strong together. Message kubwa kama diaspora, ningependa niongee hicho kitu kwa kifupi kidogo. Diaspora pia ni part ya huu ujinga uliotokea, na tukishindwa kukubali tukawa kama serikali yetu ambayo haikubali chochote, hiyo ni shida kubwa. Diaspora tumekaa kimya kwa muda mrefu, kuna vitu vinatokea nyumbani hatuongei kabisa. Kwa hiyo hicho ningependa tuwe kwa kweli kwamba na sisi ni sehemu ya haya mambo yanatokea Tanzania. Kwa hiyo mimi naomba diaspora wenzetu kuanzia leo, sio kwa ajili tu ya hii serikali iliyopo, kwa kila kitu cha Tanzania tuongee. Si tusipoongea nani ataongea? Kwa hatuko hapa sijui toa serikali sijui fanye hivi, sio hicho. Tuko hapa, usalama wetu ni mdogo Tanzania. Wenyewe diaspora, niambie kweli, mimi hapa najua zaidi ya watu 10 wamecancel kwenda Tanzania this December. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Tanzania sio salama. Simple as that. Tanzania sio salama. Tanzania sio salama. Jamani, ndugu zetu wanatekwa, sio lazima mdogo wako atekwe ndio hiyo hivyo. Unajua mimi hapa ile mambo nilivyokuwa nasikia kutekwa kutekwa, sasa nyingine kama hatuamini amini, lakini tulivyoona watu wakubwa wameanza kutekwa, wewe Polepole anatekwa. Mimi mpaka leo siamini Polepole katekwa. Kama Polepole katekwa, wewe nani? Wewe nani? Tuongee kweli, tuongee kweli. Wewe nani? Who are you? Guys, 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 guys. Let's be together. Let's stay strong. Uoga uwe mwisho. Guys, guys, love you all.
Watanzania wanaoishi nje ya Tanzania hususan Marekani, hawa bado wanaendelea na harakati zao za kuandamana kuonyesha solidarity na kuungana na Watanzania ambao wanapanga kufanya maandamano kesho tarehe 9 ya Disemba mwaka 2025. Sasa unaona kabisa kwamba kuna ujumbe ambao wameamua kuutoa, lakini pia wana bango moja kubwa kabisa ambalo wameliweka na ujumbe unasomeka kwamba tunaipenda Tanzania, we love Tanzania. Sema kwamba Tanzania is not safe. Yaani kwa wao wanasema kwamba Tanzania sasa hivi sio salama kabisa. Alafu wamesema kwamba we live among killers and kidnappers, kwa maana kwamba wao wanaishi pamoja na watekaji na wauaji pia. Sasa nasema kwamba ni kama tangazo ambalo linajaribu kuonyesha kwamba Tanzania haiko salama kabisa kutokana na maovu ambayo yanazidi kushuhudiwa kuhusiana na swala zima la mauaji, lakini pia kuna swala zima la utekaji ambao serikali inajitenga mara nyingi kusema kwamba hawahusiki. Wanaofanya utekaji wanajulikana kama ama hawajulikani, yani ni watu wasiojulikana, yani sio raia wa kawaida, sio polisi, sio wanajeshi, sio serikali inahusika wala nini. Lakini pia wamezungumzia swala zima la mambo ya operation kwa maana ya ukandamizaji, wanasema kwamba stop violence against citizens, acha kuleta vurugu ya swala zima la kuwatesa, kuwadhulumu na kuwaonea raia. Ndio kitu ambacho wanajaribu kusema. Huyu jamaa umetoka kumsikiliza na ujumbe wake mrefu sana ambao anausema kwa anakipaza sauti kabisa na hapo nje ya ubalozi. Jana pia kulikuwa na maandamano ambayo aliamua kuyafanya wakiwa kabisa wanapeperusha bendera ya Tanzania, lakini kulikuwa na bendera ya Kenya, lakini pia kulikuwa na picha Ya Tundu Lissu pale kuonyesha kama yeye ndio mwanaharakati ambao anamfagilia, na akawa na ujumbe mkubwa sana kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.